Uasin Gishu, we are discussing the issue of tribalism. This monster tribalism, where does it start? Where did it start? So we sought out to seek the opinion of residents, Kenyans from across the country, from Kisii to Nyeri, from Mombasa to Kisii, and also here in Eldoret town. Where did tribalism start? Listen in.
Sisi tunashangaa, sisi ni wazazi, unakuta watoto Mjaluo, Mnandi, Mkikuyu nini kwa darasa wanakaa kwa benchi moja mpaka wanakula chakula moja, lakini unaona sisi watu wazazi tunatengana, wewe usilale kwa nyumba yangu, endo lale nyumba ingine.
Shida kubwa yenye huwa inakuja ni wakati tu huwa tunakaribia uchaguzi, lakini wakati hii ingine yote watu wanakaa sawa, wanapendana, kazi wanafanya pamoja, lakini shida moja tu ni wakati inakaribia election. Hiyo tu ndio shida yenye huwa inatokea.
Our political culture has really brought out this monster of tribalism, and I would like to urge our people to be tolerant to one another. We start to see one another as Kenyans and discard the issue of being politically right, being in the political party which suits your people, and that is the best political party. I think if we go that way, we will be able to build our country and get rid of this nagging evil called tribalism.
The leaders in this nation are the people who are fueling tribalism. Kenyans can live together without being told that they belong to this tribe or the other.
Tribalism is a vice, and that is where you find that we have communities turning against each other, especially the big tribes. That is where we have the major problem. For example, if you hear, I don't want to really give those connotations, but if you hear of a Kikuyu, there is something that comes to your mind. If you hear of a Luo, something comes to your mind. If you hear of a coastal person, something comes to your mind. This is the stereotypes you're talking about. So if you're able to, as young people especially, if you're able to deal with these stereotypes, then we shall have overcome the tribal barriers.
Yes, as you've heard some views there from Kenyans across the country. But to take this discussion forward, I hand you now over to Ali Manzu to take the discussion forward. Manzu.
Asante sana, asante sana Masi Kandie, na asanteni nyote kwa wale ambao wameweza kutoa hisia zao hasa kuambatana na swala zima hili la ukabila, manake ni sisi ambao tutakaotakikana tulete suluhu ya kudumu, na tumepata kutoka kwa wazee tatizo liko wapi. Ni kumaanisha kwamba wazee hawa hawa ndio wanafaa kusikizwa ili watoe suluhu ya kudumu kwa taifa ambalo tutakalosonga kuanzia kesho na miaka ijayo. Mtazamaji, ningependa pia kukujulisha kwamba kando na wazee ambao tuko nao hapa, kuna wazee wengine kutoka kwa jamii mbalimbali. Kwa mfano, tuna jamii ya Njuri Ncheke pia imeweza kuwakilishwa katika kipindi hiki cha The Bottom Line siku hii ya leo na Bwana Paul Thinkia. Asante sana kwa kuweza kufika kutoka sehemu za Meru kule. Fares Rutere pia ambaye ndio mwenyekiti wa kitaifa wa baraza zima la wazee kutoka jamii mbalimbali pia tumeweza kupata uwakilishi wake hapa. Tuko na Patrick Mwiru mtazamaji, ambaye ni katibu katika wa kitaifa katika muungano ule wa wazee kutoka jamii mbalimbali pia tuko naye hapa. Tuko na uwakilishi pia kutoka kwa jamii ya Wamasai, John Ole Maitai, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Labda tu ningependa kusikia pia kutoka upande wa jamii ya Wamasai, tatizo hasa liko wapi? Nyinyi mmekuwa watulivu pia, baadhi ya jamii ambazo kusema kweli kufikia sasa hazijakuwa na tatizo lolote kuambatana na swala zima hili la ukabila, lakini kwa muktadha, kwa taswira ambayo unayo wewe kichwani, tatizo limetokea wapi hasa mpaka Mkenya anashika panga anapigana na mwenzake?
Mimi nikieleza kulingana na kwanza, mimi naitwa John S. Maitai ambaye ni National Chairman wa Wamasai wote katika Jamhuri, na nikieleza ya kwamba hata ingawaji wazee wenzangu wamesema mbeberu ndiye aliyotutenganisha, lakini mimi naweza kusema hiyo ni ukweli, lakini mbeberu tulipoanza kupigana naye mwaka wa 1952 wakati wa Mau Mau kutafuta uhuru, mbeberu hiyo muungano wa Wanakenya wote kutafuta uhuru ulifanya mbeberu asipate Nafasi tena ya kutenganisha wana Kenya. Lakini mtengano huu na ubaya huu wote umetokea juzi tu, wakati watu wanataka yaani uongozi utoke kwa kabila hii uende kwa hii ingine, utoke kwa hiyo uende hii ingine. Kama wakati kulikuwa na ile vita ilikuwako 92, hapo ndio hii kutengana na ukabila ilitokea. Sasa ikaja ikafunja rekodi wakati vita ilianza ya 207 and 28. Kwa hivyo hiyo ndio imeleta tuwe wakati tuko sasa na mambo haya yanayotokea, kwa sababu kila kabila la Kenya lingependa kwa kulingana na vile wanavyofikiria ya kwamba hata wakati huu ingekuwa wetu, na hatuwezi katika kabila 42 tupate kuwa na uwakilishi wa president kwa kila kabila baada ya miaka 5. Hata hatutakuwa mahali pale. Utulivu wa Wamasai nikikueleza, wakati mmoja mimi nilipoanza hii mambo ya umoja wa Masai, tulikuwa na yule DC alikuwa sasa ni PC ama ni county commissioner wa Nairobi Bwana Karanja, na tukatengeneza ya kwamba kusiwe na vita yoyote katika wilaya ya Narok. Hata ilipofanyika kwingine Narok haikukua, hata hii ya juzi Narok haikukua.
Mzee Ole Metei, nafikiri tutarudi kwako baadaye tuendelee, pia nitakupatia fursa, lakini kwanza tuarifiwa turudi Nairobi kidogo kwa dakika chache, alafu tuje tuendelee na mjadala wetu.